Kwanza nimshukuru sana Riziki bwana, amenikumbusha hapa. Kuna kitu wakati tuko njiani tulisema nikifika nitakuuliza Sma. Nimemwona Mange Kimambi kupitia mtandao yake ya kijamii amefurahia kile ambacho amekifanya Donald Trump katika nchi ya Irani, akisherehekea pia kuuawa kwa Ali Khamenei pia na kumekuwa na mtafaruku. Kuna wengine ambao wanasema yuko sahihi na kuna wale ambao wanasema kwenye hili hataki kusherehekea kifo cha mtu. Sma, kwenye hili una ujumbe gani kwake?
Kwa nani?
Kwa yeye kauli yake alizosema hizi Mange Kimambi.
Kwanza naomba tueleweke kitu kimoja. Kila mtu ana uhuru wa maoni yake. Yeye maoni yake na mtazamo wake. Kwa hiyo siwezi nikampangia aone nini, asione nini, apende nini, asipende nini. Yeye na nani yake. Sasa labda uniulize mimi nini maoni yangu mimi, nikupe maoni yangu mimi. Yeye siwezi nikamwambia yeye afanye nini wala asifanye nini.
Maoni yako kwenye hili wewe.
Cha kwanza kilichofanyika ni dhuluma, sio sahihi. Haitakiwi nchi kwenda kushambulia nchi nyingine, na ni kinyume hata cha katiba ya Marekani. Unajua Marekani inabidi upate Congressional Senate pamoja na Congress ruksa, hawakufanya. Ila kuna upande wa Special Military Operations ambao JSOC kule kuna baadhi ya mazingira yanaruhusu, lakini inabidi uipe taarifa Gang of Eight. Kuna viongozi 8 wa juu ambao inabidi wape taarifa. Wamepewa 7, mmoja hajapewa, ambao ni Tulsi Gabbard ambaye ndo National Director of Intelligence. Usalama wote wa Marekani uko chini yake. Yule mwanamama mimi namkubali sana na ana msimamo, na yeye alisema kabisa Irani hana nia ya kutengeneza nuclear wala intelligence yetu haionyeshi kwamba yuko kwenye process ya kutengeneza silaha ya nuclear. Yule wamemtenga kwa sababu anajua angipinga. Kwa hiyo hata wao wenyewe kwa wenyewe sheria zao za ndani kwa ndani wamezivunja. Na ni kosa kushambulia nchi nyingine. Sawa. Kumbuka Irani hakuanza kushambulia, kashambuliwa, ana retaliate. Lakini niliongelea kwamba kuna watu wanaitwa house negroes ambao ni vibaraka wa wakoloni. Na nikasema kwamba wakumbuki house negroes ni nani? Kuna field negroes na house negro. Na hii ameelezea vizuri sana Malcolm X. House negro kipindi cha utumwa, wale watu weupe walikuwa wanaenda kwamba si ana watumwa zake labda 100, 200, anaenda anamchukua mmoja, anamchukua anaishi naye ndani. Kwa hiyo anakula to chakula, yeye anachokula kile kama ni kuku, pilau, nini, mabaki yake anampa huyu anakula. Lakini anachokula hichi ya mabaki ni bora kuliko anakula wale field negro. Wanakula chakula labda cha mahindi tu ya kuchemsha, maharage ya kuchemsha, maisha yao ni mabovu. Huyu analala kwenye basement, sio kitanda bora sana, lakini angalau mazingira yake ni bora kuliko wale ambao wanalala chini na kwenye majani. Kwa hiyo mazingira yake ni mazuri. Sasa kwa ajili ya kulinda maslahi yake na ile neema ambayo yuko nayo yeye, anawasaliti wale wenzie. Wenzie wakimfuata, jamani, hebu tupe siri, tunataka tu, unajua tuna mpango wa kukimbia kutoroka kesho saa 6 nini nini nini, anawaambia fresh, alafu anarudi kwa bosi yake, bana, jamaa wamepanga kutoroka. Kwa hiyo watu wanashangaa saa 5:30, so plan saa 6 wamevamiwa, wamekamatwa. Au route yao wanawaachiwa, wakifika sehemu fulani, kumbe watu wamejitenga, wanawakamata, wanawaua. Alikuwa anawasaliti wenzie. Kwa hiyo anafanya kazi ya slave owners wao. Kwa hiyo hata hao tunao wengi. Kuna mtu ambaye chochote anachokifanya Marekani anaunga mkono. Ni mara ngapi tushasikia mtu anakuambia kwamba Trump, njoo Tanzania tukupe hii Tanzania. Toa tu hii serikali yoko, chukua madini, chukua nini, fukuza wote, tunakupa chochote, njoo fanye chochote. Tushawasikia akisema njoo uitawale. Sasa mtu mwenye akili binafsi unakaa unasikiliza, unajiuliza, unasema haya ndo ambayo tunataka yaje kufanyika huku. Hawa watu ambao tumeona kwenye Epstein Files wanalawiti watoto wadogo wa kiume, wanabaka watoto wadogo, wanakunywa damu za watoto, wanaua, wanafanya blood ritual, umeona? Wanafanya uchafu wote, ndo tunataka tuje tuikabidhi nchi yetu. Alafu wewe unaipigia kampeni kwamba ije huku na unataka kubrainwash vijana ambao hawaelewi ukali wa mambo waunge hii mkono. Umeona? Aya, Epstein Files zimetoka, basi useme kwamba da, jamani hawa ambao nilikuwa nakwambia ni tuungane nao mkono hawatufai. Wana 1 2 3. Unamwambia mtu kama Trump ambaye ashasema kwamba Africa is a shithole, ni sehemu, ni kama choo, ni takataka.
Alafu huyo huyo mtu nataka aje tutawale, alafu unategemea kwamba atakuja na sera nzuri. Kwa hiyo lazima watu tuangalie. Nimesema mitandaoni kuna house negro wengi, kuna watu ambao wako kwenye biashara na wako wengi nchi jirani Kenya, wengine huko huko. Wewe angalia mtu anapewa hifadhi wapi, anapewa mazingira gani, wanalipwa millions of dollars, tumeona. Kwa hiyo tuwe makini sana na aina ya watu ambao wanajaribu kutupoteza. Sasa shida ni moja, nishaongelea red car theory. Kuna mtu ana jambo lake ambalo analitaka. Ukiongea hivyo watu wanasema kama unatetea serikali. Mimi sina chama, sipigi kura, sitopiga kura, sigombei wala sitakuja kugombea sijui nani yoyote nafasi, sina interest hiyo, ila mimi ni mzalendo, nataka Tanzania iliyonyooka. Unaposema hivyo wanajisema kwamba unaitetea labda chama au unatetea serikali. Mimi natetea taifa, na nishasema several times. Nikisema hivyo nasema kama vile naongea hakuna matatizo. Matatizo yapo na tunayasolve. Na mimi so far nishapambana na matatizo kadhaa na tumeyasolve. Umeelewa? Nishaongea juzi nilikutana na changamoto za TRA tukaongea, nimeenda TRA mambo yangu yamekuwa solved, yameenda fresh. Sawa? Niliongelea issue yangu ya simu nikapambana nikapata. Tumeongelea vitu tofauti tofauti. Juzi na wewe unatoa wito kwa waziri wetu. Na mimi sasa hivi naongea kwa sababu nina confidence wanasikiliza. Waziri wetu Mwana FA, Makonda, waziri wa vijana na Nauka na una mawaziri wengine na hata Mheshimiwa Rais. Natamani sana, yani katika vitu natamani ni siku kupata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Rais, kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi hatuambiwi. Ukikaa naye anaweza kuambia baadhi ya vitu. Mimi nina general idea pressure wanayokutana nazo na vitu wanavyokabiliana navyo, sio vya ndani wala vya nje, vya kiuchumi na vingine. Kukaa naye kuna mambo mawili tutapata kuyasikia, lakini nitampa perspective ya hali ilivyo huko kwenye ground. Umeona? Sasa kwa waziri wetu nimeongelea baadhi ya changamoto, nimefurahi sana kwenye content wamerahisisha, lakini nikaongelea vitu viwili, kuna overregulation na kuna fragmentation. Nikaongelea issue ya drones, jinsi ambavyo inakandamiza sana watu ambao ni madereva, imetengeneza madereva magendo wengi sana, mapilot wa drones wengi sana wa magendo, kwa sababu kuna mazingira ambayo sio rafiki kabisa. Unajua ukishaweka mazingira magumu ndo unaipa rushwa nafasi. Umeona? Ukitengeneza mazingira rahisi, si umeona kama sasa hivi juzi wamepunguza ada ya BASATA kwa madj, wamepunguza ni 50K pamoja na 10K ya kujisajili, sawa? Haya, content creators kutoka 500,000 imekuja 50,000. Very fair. Angalia sasa jinsi watu watavyojirasimisha kwa wingi. Kwenye drones bado kuna hichi. Na drones wasiichukulie poa, naongea kwa sababu ni moja ya vitu vya kimkakati vya taifa tunapoelekea. Drones is everything. Polisi nishaongelea na makala ya drones nzima nikatoa. Watahitaji drones operators kwa sababu ya surveillance, reconnaissance pamoja na overwatch. Jeshini is the same thing. Tumeona Rwanda M23 na jeshi la Rwanda wanatumia drones kwenye combat. Tunahitaji tuwe tuna wataalamu wa drones kazi inavyowezekana. Haya masharti yanawekwa hapa yanakandamiza, yanaua vipaji. Inatakiwa tuwezeshe, na hii ni emerging technology. Masharti mengi natamani watoe hata 5 years grace period, wepesi kabisa. Madereva wa drones wawe nyingi, watuwe tuna wataalamu wa drones Bongo kadri inavyoelekeza, kwa sababu ni emerging technology hiyo na AI. Kwa hiyo naomba sana Waziri Nanauka, Mwana FA, Makonda, na ninajua mnasikiliza, naomba nafasi je tukae na nyinyi tuwekeze hivi vitu, na ninaamini ninaongea kwa confidence kabisa, kwa sababu naweza nikaongelea mtu kama Makonda, na kwenye mkeka wangu wa uchambuzi wa Gen Z nilitolea mfano, nilisema raia tuache kulalamika, tufanye dialogue na serikali. Nikatolea mfano wakati Makonda yuko Arusha. Naomba nikuulizeni, ni mambo mangapi yalitatuliwa na Makonda Arusha? Si kulikuwa kuna shida Arusha? Mkaenda, mkafikisha, mkaongea, yakatatuliwa. Ni kweli au sio kweli? Naomba tuulizane. Mimi nilikuwa nafuatilia, nilikuwa namsikiza jinsi anavyodili na hivyo vitu. Alitatua matatizo mengi sana kwa engagement kati yake na raia wa kule. Umeona, na hata hivyo alikuwa anavifanya hapa. Kwa hiyo naongea kwa confidence kwa mtu kama Makonda, najua anasikiliza na ataifanyia kazi, na siku tutakuja tutakaa hapa, nitakwambia tuna serikali sikivu, raia tuache kulalamika huku pembeni. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo naomba tuvifanyie kazi. Naam.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.